Haya, bunge oye!
Haya. Oye.
Bunge oye!
Oye.
Kwa majina naitwa Sir Willis Kidera, mjukuu wa baba number one.
Yes. Yes.
Nimesikia huyu kijana ambaye anajiita Nyando. Niliwaambia ya kwamba huyu kijana juzi ndiye ametoka kwa Pampers, anasimama hapa kutusi baba.
Yes. Hapo ndio nilikuwa nataka wewe kupiga point. Yes.
Baba ana historia yake ya kipekee katika hii nchi.
Yes.
Katika kuendelea na Ruto kwenda safari kwa ndege, hiyo ni haki yake kama rais.
Good.
Huyo ndio CEO wa nchi, na sioni ubaya wowote CEO wa nchi akienda nchi nyingine na rasilimali ya nchi yake.
Good. Yes.
President William Ruto ni rais ambaye ameonyesha nia na sababu ya kuunganisha Wakenya, na ndio maana akasema ya kwamba yule ambaye yote alitengwa kando aletwe karibu na serikali, wajenge serikali na baba.
Yes. Tutam.
Na ndio maana sisi tunasema tuko kwa hii serikali asubuhi, mapema hata jioni, na ikiwezekana hata kama serikali inaweza fanya kazi mpaka usiku ifanye.
Yes. Good. Yes.
Nataka niseme hivi, juzi mumeona rais ametoa e-procurement. E-procurement, magavana ndio wafisadi wamekataa kuabsorb e-procurement. Wanataka waendelee kukula tenders, wanataka waendelee kukula mali ya umma, na ndio Rais Ruto amekataa, anasema lazima watu waingie kwa e-procurement.
Yes.
Hiyo ni njia moja ya kupambana na ufisadi,
Tutam.
Tutam.
na ndio maana tunasema Ruto hana nia mbaya na hii nchi, na ameshaunganisha nchi na nchi imetulia.
Yes.
Yes. Na Raila Amolo Odinga.
Nikirudi kwa mada ya ODM, ODM ni chama kubwa East and Central Africa.
Yes.
And you cannot dispute that fact.
Yes.
Kabla ya Sifuna ODM ilikuwa, akienda ODM itabaki ODM, na hakuna kama msimamo wake ni tofauti na ile ya chama, yeye aresign na aondoke.
Yes. Yes. Aondoke.
Kwa sababu gani? Hatutaki viongozi ambao wajielewi. Huyu Sifuna ndio baadhi ya watu kama Secretary General walikaa na ile timu ya NADCO wakaleta proposal ya kusema ya kwamba hawataki abduction, peace, watu wakuwe na amani na watu wale victims walipwe. Imekuwaje tena yeye leo ndiye anapinga ile proposal ambayo yeye mwenyewe alisign?
Ni mkora.
Hiyo ni uongozi ambao unaanza kuonyesha ukora ndani yake.
Yes.
Kiongozi asimame na maneno yake vile alisema siku ya kwanza.
Ya kwanza.
Na wacha nikumbushe ndugu yangu Sifuna, baba alikutoa kama uko na una date nurse.
Good.
Saa hii ni kama ulioa profesa, na hiyo yote ulipata kwa sababu ya baba.
Yes. Yes.
Na wacha nikukumbushe, usijaribu kuja kudhalilisha baba. Kaa chini vile umeishi kukaa na usikize baba akupange.
Yes.
Plani ya nchi inapangwa na baba na William Ruto.
Baba is always right.
Baba akisema left, watu wanaenda left.
Left.
Mimi kama supporter wa ODM, na narudia, mimi kama supporter wa ODM, baba ameweka mambo imekuwa kidete na amepanga nchi, na nataka niwaambie hawa watu wa one term, hii slogan ni sosa kwa William Ruto.
Wameishiwa.
Yule mtu ambaye mnasema one term ni daktari. Rigathi hana title yoyote. Ana title gani kando na ya DO?
Ana who is Rigathi Gachagua?
Hakuna title ambayo Rigathi ako nayo, na huwezi tisha daktari, huyo ni daktari. Nataka niseme hivi, hii watu wa one term watuambie one term kama uchumi ya Kenya inajengwa na ushuru yao peke yao, lakini kama Kenya inajengwa na ushuru ya Wakenya wote, Kenya itasonga mbele, na ushuru ambao Wakenya wote wanalipa lazima ijenge Kenya.
Good. Tutam.
Na nataka niwakumbushe hii one term hakuna mahali inaenda, na itakuja ipite na ipotee na ishaisha.
Ishaisha.
Juzi tumeona wanatoatoa watu kwa maviti, walikuwa wamesema sijui in the spirit of opposition. Hakuna kitu kama united opposition.
Wameogopa race. Wameogopa race.
Hizo ni stori za jaba, si ni sawa?
Sawa.
Sasa tunataka tupange hii nchi. Rigathi kama hawezi taka nchi isonge mbele, atulie na aritae kwa siasa. Asanteni sana.